Tege utegavyo mara nyingi wekubali kama unazingua, ikiwa unaishi utakavyo. Hii dunia ina system yake, utaratibu wa kuishi ndani yake. Hakuna kosa likose adhabu yake, lenye mwanzo likose hatima yake. Siri ikifanyika si ya wawili, ipo siku itafichuka, ndo mwanzo wa ubaya.
Wakati unatoka kuoga na kutazama, wakati ukila chakula na kutazama, na wakati unafanya kazi zako pia na kutazama. Lakini hali yangu inakuwa mbaya zaidi pale unapokuwa unapaka mafuta ukiwa umetoka kukoga ili uvae nguo. Kwa kweli imenifanya nishindwe kufanya chochote na mama yako. Shakila, hebu nihurumie, nakupenda. Nionyeshe upendo kama vile ambavyo mimi nilivyoweza kukuonyesha upendo toka ukiwa mdogo, binti yangu. Alafu na kuahidi kuwa hii itabaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe, hatojua mtu yeyote yule. Please.
Ee Mungu, ni mtihani gani tena hii unayonipa? Mbona unanipitisha katika njia ngumu kabla hata ya ndoa yangu? Nikisema nimwambie mama, naona nitaharibu ndoa yao ambayo wameitengeneza zaidi ya miaka 20, na pia wamebahatika kunipata mimi tu. Sasa nifanye nini katika hili? Baba yangu amekuwa kichaa kabisa. Ah.
Shakila, kwa nini unalia? Sidhani kama kulia ndio sababu ya kumaliza tatizo. Naomba usilie Shakila, naomba uzidi kunivumilia, muda si mrefu utakuwa mke wangu.
Jason, nipo kwenye wakati mgumu, nipo kwenye wakati mgumu wa kuzuia hisia zangu. Nichukue basi haraka. Kama kweli umekusudia kunioa, dhamira yako ni mimi kuwa mkeo, basi fanya haraka. Ina haja gani ya kusubiri wakati umeshafanya hatua zote?
Shakila, Yuko chini yangu. Muda si mrefu nitafunga ndoa na wewe. Nakupenda Shakila, nakuhitaji pia, naheshimu sana hisia zako.
Yeah. Ah, ah, ah. Mitihani tunaifanya sirini, matokeo hubandikwa hadharani. Hatobane mdomo wako kwa kipini, walimwengu watatoboa kifuani. Mwogope Mungu kabla hofu ya walimwengu, ufunze moyo kwa wema ni kama mbegu. Tamaa yako inaweza geuza mbingu, punguza kasi kambele kuna kiwingu. Lenye mwanzo likose hatima yake. Siri kifanyika si ya wawili, ipo siku itafichuka, ndo mwanzo wa ubaya. Kama bomu ikilipuka.
Shika shika. Shika shika. Mume wangu,
Nini bwana? Eh? Si nilishasema kwamba nikishalala sitaki usumbufu. Haya, kuna nini?
nashindwa kuelewa kabisa mume wangu siku hizi. Yaani hauna hamu kabisa na mimi. Sina furaha na ndoa yangu. Yaani hata nyumba siitamani. Imekuwaje?
Siku zote iko hivyo. Jambo lolote likienda kinyume na mazoea, huwezi kuelewa. Nachoka sana sasa hivi, kazi zinanizonga mno. Muda mwingine mpaka natamani kwenda kulala sebuleni, ila nahofia jamii inaweza ikanielewa vibaya.
Jamii,
Hapana, wewe mke wangu unaweza ukanifikiria vibaya.
mume wangu, aachai kweli huirudia.
Unamaanisha nini?
Namaanisha anaokataa mawaidha ya kweli, ipo siku atayahitaji.
Unajua akili imezidiwa na moyo, ila ipo siku yatatokea mabadiliko. Wewe ndio mke wangu. Kabiliana na lolote lile litakalojitokeza mbele yako ili kulinda ndoa yako isije ikaharibika wakati huu wa utu uzima.
Umenifunika upendo kwingine kabisa sioni, wale wa barabarani napita hadharani, na hata yao maneno hayapiti kisikioni. Mani nimebaini kwako mifarafarani, o mahabuba, ili sikio la kufa taja kumbuka, ukukuzama kwa pupa, hata mama rinusa mengine ya ndumba.